Mzigo wa bei mpya ya mafuta umeanza kuonekana katika nyanja mbalimbali, huku sekta ya uchukuzi ikiwa na athari za moja kwa moja hasa kwa abiria. Tangazo la mabadiliko ya nauli katika matatu za kuelekea Rongai ni thibitisho ya hilo.
Hapo kutoka mwanzo tulikuwa nalipisha kutoka Nairobi to Rongai, tulikuwa nalipisha shilingi 50 off peak. Peak hour tunalipisha shilingi 80.
Ongezeko hili ni la juu ikilinganishwa na ongezeko ambalo limependekezwa na wadau wa matatu nchini, ila baadhi ya maeneo pwani hayajapandishwa nauli mpaka sasa.
Kwa wale wenye ambaye wameongeza zaidi, kama ambaye nimesikia route ya Rongai wamefanya exaggerated. Unajua we need to go to specific routes. Tumeongea na chairman wao na nikawaelezea tumepandisha na kiwango gani, na wa revisit that structure wao wasiumize common mwananchi.
Wahudumu wa matatu wamesema nauli haina budi kuongezeka kutokana na ushuru wa asilimia 16 uliowekwa na serikali katika mafuta.
Once government ita decide kupunguza, mbona tuumize wananchi wa kawaida? Tutapunguza. The reason why si tumeamua kupandisha fare ni unaangalia zile vitu tunafaa kulipa sahi as matatu people.
Hata hivyo, suala hili limekashifiwa sana na Wakenya.
Bali nilikuwa napandia 30 bob, leo asubuhi nilikuta nikichajiwa 50 bob, ambaye ni kitu kinauma sana, kwa sababu tunaenda na budget kulingana na vile mapato iko.
So far is not a good idea by the government, given that already the economics of Kenya are so bad, in the sense that the prices of commodities have gone high, and fuel being the driver of economy, it will definitely affect the common mwananchi.
Mzigo huu umeonekana kuwalemea Wakenya, huku mwanaharakati Okiya Omtatah akilivalia njuga suala hili na kuwasilisha kesi dhidi ya ushuru huo mpya. Baadhi ya magavana aidha wamegusia suala hilo wakimtaka rais afanye uamuzi wa busara na kuwapa afueni Wakenya. Aidha, wasambazaji huru wa mafuta hawakuachwa nyuma, wameamua kugoma wakisema kuwa hawatasambaza mafuta hayo.
Tumeamua ya kwamba hakuna gari hata moja itakayobeba mafuta hapa Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret. Hakuna lori hata moja, hakuna lita moja ambayo inatoa mafuta leo.
Wasambazaji huru wa mafuta wamesisitiza kwamba mgomo wao utaendelea hadi pale serikali itaangazia matakwa yao, wakisema kwamba suala hili linawaathiri Wakenya wote kwa jumla. Wakenya sasa wanatumai kwamba Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuingilia kati. Nur Abdulaziz, NTV.